Si ucooperate na askari.
Okay, tunaongea na polisi ama tunaongea na wewe?
Unajua mimi najaribu kukusaidia because wewe hujui chenye inaendelea hapa.
Unanisaidia nini? I can naweza jisaidia mimi.
Si ucooperate na askari anakuambia utoe simu yako.
Okay, mimi sijui ni nini mna shida
Sumpe tu simu
Madam,
mkinisimamisha.
kama kuna kitu unafinya.
We, book just leave me alone.
you land yourself in troubles. Eh?
I respect you and respect me.
Unajua sisi pia hutatubeba ujinga.
Si nakubeba ujinga kwa nini?
Kuna acha tu ninyamaze because
Sasa wacha.
Hapana, unakubeba ujinga kwa nini? Mbona unachukua hizi kamera? Bro, nikuulize. Do you think that everywhere I go nastahili kuwa najua kila mtu?
Hujui Senior Dave?
I don't know him.
Okay. You don't know.
So, do I know you?
Si mimi tunaongelelea, tunaongelelea Senior Dave.
No, nakuuliza, you are asking me about another man. Me, I'm not a man. So you want to mean that nimekwambia I have never been in Lamu na sijai kuwa Lamu, mi sijaienda Lamu.
Ulikuwa unafanya nini Lamu basi?
Okay. Sasa nitakutolea hapa sim card yako and I will go with this phone, eh? Kwa sababu sasa hii it carries a very.
Okay,
Na huyu ni nani? Huyu ni nani?
me I don't know.
Si huyu ni Senior Dave?
I don't
Huyu ni nani huyu?
Si ni picha ya Senior Dave?
know, no, mi simjui. Ah, mi simjui.
Eh, huyu ni nani?
Si ni senior picha ya Senior Dave?
Mi simjui.
Afande.
Ndio huyu.
Si ni picha ya Senior Dave?
Mi simjui.
No?
Simjui.
Unafanya nini na picha ya Senior Dave?
Ah, mi simjui.
Ah, basi.
Si ni picha ya Senior Dave iko kwa cover ya mrema, kuna pahali unaenda
Sasa hata unaona
Ah, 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 wewe niachilie.
uendi. Sasa hata ndio uendi kabisa. Ni nini?
Si mlikuwa mnataka simu.
Si ndio hiyo simu?
sasa
Afande, huyu ndio mtu tunatafuta.
Ah,
pata aje
Na unaacha simu yako.
maybe it is mistaken identity.
So sasa hii simu,
Wapi Senior Dave?
Umemleta pale kwa pale. Sasa tutazunguka hivi.
Wapi Senior Dave?
Sijui na msini.
madam,
Unaacha simu yako.
hebu ngojea madam.
Hebu tuende twende twende twende.
Wewe. Afande, leo nimezunguka mimi nimeanza kuchoka tayari.
Joke. So you need to get to see your friend. Eh?
Yes.
Sasa juu unataka huyo rafiki yako to what we are going to do. So unaona simu imeunlockiwa. Sasa because it has been unlocked, this one kuna
Huyu jamaa mwenye tumempigia amesema tufike na wapi? Ama
huyo jamaa amesema around hapa, somewhere around here. Unaona?
Na unajua saa shida ni hatumjui sana, anaweza kuwa hata ni hao wenye wameketi huko.
Alisema hapa ama hapana.
Amesema amevaa kofia, amesema amevaa kofia ya
Alikuwa amesema amevaa kofia inakaa kama white hivi na shati kama inakaa checked hivi, ndio alikuwa anasema.
kofia ya white. Hebu tuende na ile, tuende na huko.
Ngoja hizo gari.
Oh.
Sasa kwa sababu hii simu imeunlockiwa, now you can see kuna messages ziko hapa ya watu wenye amekuwa communicate na wao. There are even photos. Kama kuna picha ziko hapa hivi, si unaziona ndio hizi hapa.
Nimebeba €146,000
Thousand.
kwa bag saizi ya huyo mzee.
Yeah.
Naleta kuweka huko. Kwani alikuwa amebeba pesa saa zile?
Sasa ni kama vile alipanda motorbike na no wonder alituachia hivi simu hata akakuwa na
Alikuwa na $146,000
yeah, kwa simu yake. I mean kwa hiyo nini hiyo bag alikuwa nayo.
kwa hiyo bag. Ndio maana ametuachia simu. Ndio yule jamaa amevaa kofia ya white ama ni wewe?
Yes. Ah, exactly.
Inakaa ni yeye, si ndio?
Inakaa ni yeye. Yule naona kama ni yeye.
Anakaa ni mtu anangoja mtu.
Si unaona wenye wako hapa hivi, unaona hakuna mtu mwenye ako na kofia white vile alikuwa ametudescribe.
Na huyu mzae mwenye ameibiwa hii 146,000. Huyu mama ako na maneno.
Sasa huyu mama anakaa ni mkora. Huyu ni mkora na wacha tufike kwa yule jamaa tuone.
Kina bwanake inaona tu ni fundi. So tunaenda kuambia bwanake nini by the way?
No.
Unajua tujajitayarisha hata.
It's very easy. Bwanake wacha tujue kulingana hizi, si unaona hizi picha zenye unaziona hapa hivi. Si unaona hapa hivi bwanake wakiwa na yeye akiwa anajenga nyumba, nafikiri sijui kama ni kwake walikuwa wanajenga ama ni wapi, si unaona? Wakiwa na bwana yake.
Anakaa ni mtu anajua mambo ya kujenga.
Ni kama sasa huyu vile kulingana vile tunaona lazima akuwe ni mtu mwenye anafanya kazi za kujenga. Sasa wacha tuende tuone, tutamuengage, tumwambie hata sisi tunataka kujenga nyumba. Unaonaje?
Tumwambie tunataka kujengewa.
Tunataka kujengewa nyumba.
Sasa tupeleke kwa nyumba tuone kama tunaweza pata huyu mama.
Sasa tunataka tuende tuone kama huyo mama vile alipanda motorbike, tuone kama labda alienda nyumbani.
Sasa cameraman, si tunamwambia tu ni mtu wetu wa kuturekodia venye tunataka kujenga. Asiogope kamera.
Si ndio, si unajua pia hata tunataka kumarket kazi yake. Unaona? Akitujengea kitu kizuri, pia amemarket kazi yake, si ndio? Na I think you people, you advertise people's work huko kwa YouTube.
Yeah, tuna advertise by the way. Tunaweza muadvertise kama ni mtu mzuri hajahusika na hiyo story ya bibi yake. Na atakubali kutupeleka kwake kweli?
Hawezi kataa kwa sababu I'm not sure. Okay, wacha tuone tu kama yeye atakubali kutupeleka.
Na singetaka tupige picha mbele ya gate ya watu, unaweza muita hii side.
Hello.
Sasa
Hebu kuja huku. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Kwa salama?
Niko salama. Ba, mambo?
Poa sana.
Tumekutafuta mpaka huku.
Eh, bwana, nimewangoja. Niambie. Leo nilikuwa kazi. Nilikuwa kazi.
Okay, sasa tulikuwa nataka hivi.
Umenipigia hivi, imebidi tu nimetoka nikimbie niwaone.
Okay. Sasa sisi tu kuna mahali tulisikia wewe by the way unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya mjengo.
Ah, kazi ya mjengo. Good. Good, hata mwenye alituambia hakukosea. Sasa tulikuwa tunataka tujenge. So sijui kama nataka tupatie plan ya nyumba 3 bedroom, niko na kitchen hapo. Hivyo. Sasa hiyo unaweza tufanyia quotation, unaweza fanya hiyo kazi?
Oh, ni wewe ndio unataka?
Eh, mimi ndio nataka.
Okay.
Kujenga from ground, kutoka chini mpaka juu, everything, kuchora, design.
3 bedroom.
Yes, 3 bedroom.
Unataka itengenezewe wapi? Nairobi ama mashinani ama Within Nairobi.
Yeah, just yeah, within Nairobi. Yes.
Sasa within Nairobi what you do? Nini uko nayo design ama?
I think wewe utanipatia, si lazima ukuwe uko na architecture.
Oh, okay.
Si ndio? Sasa mwenye yako hizo drawings, si wewe ni mtu unafanya hiyo kazi, uko experienced ama?
Okay. Sasa unajua as a client mpaka kwanza nijue uko na nini ama unajua nini, then ndio from hapo hivyo ndio tunaweza saidiana. Sasa kama umesema plan B naweza kudesignia, alafu once tumesha design then nikupatie quotation ya material mpaka iishe.
Okay.
Yeah.
How long do you take maybe kujenga kama nyumba 3 bedroom hivi?
3 bedroom.
Yes.
3 bedroom sasa hiyo inategemea na pesa yako. Unajua pesa kama unataka itengeneze kidogo kidogo inachukua muda. Lakini kama pesa iko ready unachapa tu within 2 months utakuwa tumesha.
Sasa kuna plot nilinunua huku Kamulu, ndio nilikuwa nataka unijengee hiyo nyumba.
Okay.
Sasa
Na sisi tunafanya vitu zetu open, ndio maana hata tuna record.
Ndio nashindwa, nilikuwa ndani niulize, kwani naona tena mtu wa kamera.
Hata tuta promote nini yako wakati utatujengea hii, tutapeleka hata kwa TV kupromote kazi, kama ni kazi yako ni kazi nzuri.
Okay.
And ni kazi tutakuwa tunafanyanga kila mara kana. Wewe unaishi around?
Okay, ni good idea.
Do you live together with your family around?
Yeah, I stay with my family.
Okay.
Yeah. Just walking distance, hata site iko tu hapa nyuma.
Oh.
Sasa ni walking distance.
Okay.
Ndio.
Sasa you live together with your wife and your children. How many children do you have?
Huh?
Kuna watoto wangapi?
Huyu ako na watoto wengi. Uko na wewe unakaa
Unaniona niko young sana hapa.
Ni kama uko na wawili ama?
Hapa. Na tena mnataka nyumba ama mnataka kujua familia yangu?
Ah, ni kujuana tu, unajua.
Ni kujuana, unajua?
Hiyo ni kujuana depth sana.
Hapana, unajua nini? I'm also going to entrust you hiyo kazi yenye nakupatia.
Oh, okay,
Unaona, it's good for us to know each other. Ndio hata nikikupatia ile kazi, I know you, you know me, unaona? Yes.
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa.
Yes.
I have wife na watoto watatu.
Okay.
Yeah.
Ah, that's good.
Huyu ni mtu amekomaa kwa kazi.
Eh, ni kweli.
You can entrust me the job.
Okay.
Yeah.
Is your wife around?
Yeah.
No worries. Unajua sasa wakati tutaenda huko, when I'll be taking you to that place ya kunijengea, sitataka tena uache kazi yangu huko. You are very committed to your House affairs, yani una familia, unapotea huko unapata, unaona?
Unaona saa ya kazi.
Unachukua pesa mnaenda kujiburudisha huko na familia na kazi yangu imelala huko.
Unaona saa ya kazi, saa ya kazi familia, mama wote unaweka kando.
Okay.
Ni wewe na kazi.
Una balance, una balance.
Mama utarudia, nitamrudia jioni.
Okay.
Saa ya kazi ni saa ya kazi.
Sawa, ako around? Ako around?
Mama? Okay, kwa saa hii anafanya job mbali, but mimi ndio sasa niko around.
Okay.
But sasa kama ni kazi, kazi ni mimi ndio nafanya kazi.
Anafanya job mbali mbali, anaenda anarudi ama anaishi huko ama sasa watoto?
Anaishi kwa job.
Oh, anaishi huko?
Sasa, Sasa familia yangu mimi ndio najua vile na run sasa.
Okay.
Wewe ndio uko na watoto wako?
Eh, wewe ishi na watoto wako bana.
Ai, mtoto hata mimi nikiacha bibi akifanya kazi, tuseme hata anafanya kazi side ya Isiolo. Mimi naweza kaa na watoto huku, watoto wangu. Siwezi shindwa.
Hata saa zingine unapata kama hii kazi yetu saa zingine ikirudi chini. Bibi sana anatoka anaenda kazi. Wewe inabidi unabaki hapo. Watoto ni wako bana. Ndio. Mtoto ni wako.
That is so good.
Yeah. So hii ni unataka ianze lini bana?
Sasa nilikuwa ninataka soonest possible, I would like you to give me the hiyo design hiyo nyumba, and then the quotation niweze kujua even the amount, so that sasa ndio tuweze we get to know when to begin the job.
Okay.
Yes.
Okay. Sasa mimi nitakupatia design.
So how many days should I give you?
Nakupatia design. Ya design unaweza nipatie kitu one week.
One week, yeah?
Patie ni design.
Okay.
Patie quotation, materials na nini. Kama ni kwanza, tuanze kazi.
Do you have people who supply you with materials or ama nitafute tu?
Mama pia ako kwa biashara ya construction, yeye pia anafanya ujenzi.
Ah, yeye naye anafanya kazi nyingine tofauti sana. Kila mtu ako na vector yake.
Oh, yeye hujamuingiza kwa mambo ya construction.
Ah, tumepatana yeye mtu ako na shughuli zake.
Ama ni mwalimu? Ama ni mwalimu?
Ama ni mwanabiashara?
Na kila mtu ako shughuli zake.
Ni mwanabiashara?
Ah, yako kazi. Yako kazi, ameajiriwa.
Oh, ameajiriwa.
Ameajiriwa.
Okay.
Serikali, nyinyi ndio mnakula serikali.
Wapi? Serikali wapi? Port si serikali bana.
Oh, ana ati ameajiriwa wapi?
Port Authority.
Oh, kwa Port Authority.
Hata ameenda tu just recent, hajakaa yani as in bado hajakuwa confirmed huko.
Oh.
Hajakaa sana yani.
Ai, port ni nzuri.
Sasa akienda port iko sawa. Sasa unaona kama ameenda huko hivyo hatuwezi hama wote hivi. So yeye ndiye ako huko job.
Ai, kazi ya port ni nzuri, hata wewe kutafutia kazi ya.
Sometimes after 2 months.
So anafanya Mombasa.
Sasa anafanya Mombasa.
We unaishi mbali na bibi.
Ah, sa on the line of duty bana. Kazi kicall, what do you do?
Yeah, you just
Tuko hapa kutafuta. Wewe peke yako kwa nyumba utakuwa unatafuta na watu vile wako na gharama wewe.
Ni Hata maisha kulingana na uchumi wa hii nchi yetu,
Eh? Hata maisha sasa inafaa mwanamke anatoka, mwanaume anatoka.
Ndio muweze kuraise your family.
Yeah.
Okay, sasa when is she coming back?
Okay, itegemea sometimes. Okay, since aende alikuwa hapa, alienda for one month.
Possibly she's coming.
Akarudi. Ah, anaweza rudi ni kitu. Hata tumeongea naye. We talk every day.
Oh.
We talk every day. Unajua umeshinda aje, umeshinda aje. So tuliongea naye hata asubuhi na ameniambia bado kuna vile bado do bado hajatoka. So kitu in 2 weeks time atakuwa amekuja.
Saa hizi venye tunaongea na wewe mama kwa Mombasa.
Ako coast, hata tumeongea naye asubuhi.
Okay.
Umeongea naye leo?
Tumeongea naye leo.
Hebu unaweza mcall?
Ai, mbona siwaelewi bana?
Ah,
Mbona siwaelewi? Ah, mbona siwaelewi? All of a sudden tumetoka kwa nini tumechukua vector ingine. Unajua sielewi.
Yeah, hata don't worry. Yeah.
Okay, wife wife naweza weka, tutamweka kando.
Because we want to give you
Sisi ni wanaume tufanye kazi.
Mama ingiani na kazi.
Ah, mama ako mbali sana.
Hata usijali.
Ah, profession yake hata angekuwa supply yeye ndio ningempea, lakini sasa ako mbali kabisa na ujenzi.
Hebu pigia mama. Hebu pigia mama.
Sasa ni
Hata ni yeye ndiye ametuconnect. Kwani unadhani tumepata namba yako wapi?
Eh.
Yeye ndiye ametuambia, yeye ndiye amefanya hata tu.
Yeye ndiye ametuma customer.
Mmejuana na mama wapi bana? Mmejuana na mama wapi?
Anakutafutia kazi.
Anakutafutia kazi.
Eh, ametuambia wewe ni, hebu mpigie umwambie tumepatana. Mpigie umwambie tumepatana.
Baby, baby, baby. Huyu naye.
Venye alikuwa na kuuza tulikuwa tunadhani tutapatana na engineer mwingine mkubwa.
Hii field huwezi naona bana. Hii field huwezi naona, ni stress.
Venye ameexplain uko na ujuzi tulikuwa tunatarajia.
Hii field huwezi naona.
Lakini anakuuza vizuri. Amekuuza vizuri sana.
She knows how to market.
Yeah, she knows how to market.
Sijui nitamuuliza nini.
Wewe ndio namba yako inaisha na
Hii namba yenye inaisha na 202 ndio yako?
202.
Sielewi.
Hii namba ni yako?
Sielewi. Unaona hata amesave hapo hivyo Habi.
Eh. Alafu huyu mtoto amewekwa kwa screen ni nani? Unaona hapo kwa screen. Ni nani huyu?
Wait, my friend. What is happening? Hii ni phone ya mama. Na tumecommunicate naye asubuhi.
Mlicommunicate na simu gani?
Tumecommunicate naye, si unaona hata angalia call log ya asubuhi. Angalia hata call log ya asubuhi. Si ndio hii hapa?
Yes.
Na hii ni picha ya mtoi wangu.
Eh.
Umetoa wapi phone?
Sasa don't worry.
Ngoja, umetoa wapi?
Hata usikuwe na wasiwasi.
Umeongea naye asubuhi hii simu ikiwa Mombasa.
Ah, si unaona call log ndio hii Habi.
Akakwambia ako Mombasa.
Ameniambia anatoka anaingia job hiyo time.
Okay.
Sielewi.
Sasa wewe usikuwe na wasiwasi.
Ah, lazima nikuwe na wasiwasi bana. Wewe saa hizi upige simu ya bibi yako mtu akuwa na receive. Is it logic?
Sasa
Utahuzunika sana. Yaani si lazima ushtuke. You are a man, tusidanganyane.
Yeah, it is true. But sasa possibly wewe lazima ukuwe unajua where your wife is.
You're a man.
Unajua kwenye yako, si ndio?
Nimewambia aje? Mama nimeongea naye asubuhi, ameniambia anaingia job.
Usidanganye ati sijui yako.
Job. Mimi nawaambia, si umeangalia call log? Si umeona call log?
Eh, nimeona call log.
Eh. Tumeongea na mama asubuhi.
Na umetoka kwa nyumba, ulilala huko nyumbani ama ulikuwa shughuli zingine?
Ameniambia anaingia job. Mimi nimekuwa na watoto asubuhi.
Okay.
Mimi nikaingia kazi.
Okay.
Eh. Hata saa hizi tunaenda na wewe site hapo hivyo, nimetoka site.
Okay.
Eh, nimwambia niko na emergency hapa.
Eh.
Waendelee.
Okay.
Eh.
So hujaona bibi yako?
Sielewi. Wewe sijamuona.
Hujamuona?
Sasa inaelekea one month. Juu anafaa kuja next month.
Okay.
Hatujaonana na mama.
Tunamtaka.
Sasa mnamtaka na simu yake naona iko hapa.
Eh, na ndio tulikuwa tunajua sasa wewe.
Ngoja kwanza nipige hiyo namba tena. Mbona siamini?
Tulikuwa nataka tu confirm sasa kwanza kama wewe unajua mahali yako.
Huu ni polisi.
Polisi.
Yes.
Na mimi ni YouTuber. Mtu wa media.
Yes.
Na tunachunguza bibi yako. Tulikuwa na bibi yako asubuhi saa hizi hapa around Nairobi, si Mombasa. Tumemwona
My wife.
Your wife Mwenye hii simu.
mwenye hii simu.
Si unaona umepiga na umeona huyu mtoto wako ako hapa.
Sasa tunataka kumuona kwenye yako. Ako wapi?
Na pia mimi kenye mnajaribu kuuliza hivyo, pia mimi niko confused vile nyinyi mko confused. Mama tumeongea naye, tumeona call logs. Umeona call log? Tumeongea naye 6:30.
Unajua for us we are not confused.
Sasa hizi
We know very well.
Anaweza kuwa ameenda wapi?
Ako kwako nyumbani. Ama ako wapi?
Mimi niko kazi hapa.
Okay.
Eh.
Kwa hivyo hujui kama anaweza kuwa ako nyumbani.
Mama all through. Amekuwa Mombasa all through. Hata tukicommunicate.
Okay.
Eh.
Alikuwa akuja lini?
Alikuwa kuja after 2 weeks.
After 2 weeks.
Eh.
Huyu jamaa anaitwa Mr. Big G. Huyu Mr. Big G unamjua?
Big G.
Hebu muonyeshe hiyo conversation. Huyu mtu anaongea na bibi yako mambo ya mapenzi huyu. Unamjua?
Umeona? Unaona? Unajua huyo mtu?
Oh my.
Unamjua?
Hatuko kwa mambo ya mapenzi, achana na message. Sisi tunataka kujua kama unajuana na huyo mtu wa nini.
Mpaka nijue, unajua kenye nafanyika, hata kama ingekuwa ni wewe. Ungekuwa curious. Unaona?
Hii $146,000 US zenye inaongelelewa unajua?
Inaongelelewa hapa hivi yenye anasema alibeba. Unazijua?
Even carry.
Unazijua?
Sijui officer.
Okay.
Sijui. Kusema ukweli, sijui. Na pia mimi niko confused just the way you're confused.
Okay.
So huyu Mr. Big G umjui?
Simjui.
Na unajuanga bibi yako analala naye?
Simjui. Hiyo ni kenye sijajua. Hata ndio saizi ndio najua. According to hizo message. Oh my God.
Ah, usiende.
Usiende, tulia tu hapa. Na ninaona ni kama kuna message inaingia hapa kutoka Safaricom. Inasema Yes, SIM card, your SIM card is being replaced.
Replace.
Confirm kama unataka hiyo replacement ifanyike. Kwa hivyo ni kumaanisha vile aliacha simu anajaribu kufanya replacement ya SIM card.
Oh, ndio kama ni communication na communicate.
Hebu jaribu kumpigia tuone.
Bro, kuna shida hapa. Mimi acha nikusaidie, okay? We ni mtu naona ana hustle. Hata nikiangalia viatu zako, we ni kama umetoka job.
Niko kazi.
Unanielewa?
Sijatoka, niko kazi.
Mi nataka kuamini chenye unasema na ujue kama utacheza mchezo wewe utajipata kwa shida. Tulikuwa na bibi yako asubuhi. Unajua bibi yako ako huku?
Wapi? Wapi? Wapi?
Wewe unajua bibi yako ako huku?
Sina hiyo habari kabisa.
Hauna habari.
Sina hiyo habari kabisa.
Hii Mr. Big G pesa inasemekana 146,000 US dollars. Unajua mambo yake?
Sina hiyo habari kabisa. Mimi niko green, mimi najua wife ako wapi? Kazi. We communicate every morning and evening. Mimi najua wife ako kazi.
Okay.
Hii kenye unajaribu kuniambia mimi sielewi. Sijui. Completely sijui.
So tunatafuta bibi yako na huyo ni polisi.
Na hata Ndio vile mmeniambia. Na hata vile mnajaribu kuniambia hivyo, mimi niko confused. Juu mimi nimebaki na watoto, at least yeye afanye nini? Atoke aende hustle. Sikukataa kwa sababu aliunganishiwa huko pia na relatives wake. Unaona? Sasa mimi nikamrelease kwa at least tusaidiane hii gurudumu. Sasa kama hii ndio kenye inafanyika, ni
So the betting is that your wife is around.
Na ni mkora, ni mwizi.
Unaona, si umeona pesa hapo hivi? Si unaona hiyo message na hiyo Mr. Big G?
This big money.
Na hii message si unaona amesema
Umesema ni 100
146,000 US dollars.
Dollars. Hiyo ni pesa ngapi?
Unaona?
Ni kitu real ama tu ni scam?
Sasa nyinyi ndio
Sasa nyinyi ndio mnafaa
Kitu real ama ni scam?
Nyinyi ndio mnafaa tuambie. Hebu tuonyeshe bibi yako ako wapi?
Bibi ako jo Mombasa. According to what I know na vile tumecommunicate na yeye, ako Coast. Ako Mombasa kazi.
Si alisema yeye hajawahi kanyaga hata huko side za Coast.
Unaona?
Eh, ndivyo alisema.
Bibi yako alituambia yeye hajawahi kanyaga hata side za Coast.
Alisema hata hajui huko. Hajawahi kanyaga huko.
Na ameingia huku. Ako huku.
Ako huku, ako around.
Kenye unajaribu kuniambia kwa around.
Unaona, unaona, si umeona hii simu? Si umeona hii profile, si umeona ni? Hii simu si ni yake?
Profile ni mtoto wa huyu ni mtoto wangu, ni mtoto wangu.
Hii simu ni ya nani? Na hii simu ni ya nani?
Simu ni ya mama.
Sasa
Hata hii simu mimi ndio nilimbuyia.
Eh, sasa unaona?
Unaona?
Sasa ako around, ako hivi.
Hebu muonyeshe picha hiyo iko hapo nyuma. Hiyo picha ya huyo jamaa unamjua?
Kuna Kuna mtu ako hapa. Kuna mtu ako hapa.
Hiyo picha unajua huyo jamaa?
Hujaisikia mtu anaitwa Senior Dave?
Hata unaelewa mwanamke kama kwa issue yote na mpango, huwezi jua.
Ah, Senior Dave si mpango yake.
Huwezi jua.
Hujui Senior Dave? Beans mpango wake ni huyu Big G.
Sasa huyo mwenye Sasa huyu
Afande tufanye nini sasa?
Na contact za huyu jamaa mko nayo? We? Contact za huyu jamaa mko nayo?
Huyo contact ziko hapa.
Si ndio hiyo ana chat naye?
Eh, si ndio umeona hiyo message yenye ametuma hapa hivi.
Unazitaka?
Nipe contact.
Hatuwezi kukakupea usimpe.
Hatuwezi mpatia.
Eh, lazima nijue. Ai, tusaidiane hapa. Ingekuwa issue ni wewe, si ungetaka kujua?
Afande, hebu tutafute venye tutafuta huyu mama because mi tunataka venye tunapata hiyo simu.
Unaona?
Hiyo namba yenye ame replace tu retrack hiyo namba ingine kwenye iko.
Hiyo hata sasa tayari nisiingie kazi ni nini na nini.
Wewe rudi kazi.
Ni kitu inanihusisha kabisa.
Tutakutafuta. Wacha tuangalie.
Eh, wacha tutafute kwanza huyo mtu. But get to know ameshakuja. Eh, unajua amesha.
Hapana. Siwezi kubali. Sasa wewe utakubali tu rudi kazi. Simu ya bibi yako iko kwa mkono ya polisi. Unaulizwa vitu zenye hujui, vitu zenye uelewi.
So hakuna Eh,
Tuonyeshe kwenye yako basi.
Mimi sijui. Kama mnaniambia ako Nairobi, that's news to me.
Hujui.
It's news to me.
Okay.
Mi bibi yangu ako Mombasa, tuna communicate hata asubuhi, umeona call log 6:30 tumeongea naye.
Okay.
Before ongea na before pia mi nitoke. Unaona? So kenye mnajaribu kuniambia Hatujaonana.
So hamjaonana. Huyu jamaa anaweza kuwa anasema ukweli, anaweza kuwa hawajaonana.
Mm.
Eh, wanaweza kuwa hawajaonana. Kwa vile alipanda motorbike, okay, tulikuwa na your wife na baada ya kuongea kwa muda mfupi hapo hivi, kuna mawasiliano tulikuwa tunaona na aliweza kutuachia hii simu.
Aliwachia.
Alituachia hii simu. Sasa hatujui vile juu alikalia motorbike na akaenda, tujui alienda wapi.
Alikubali akawachia kwa hiari.
Ah, haikuwa kwa hiari, lakini kwa sababu ya uchunguzi wao tulikuwa tuko nao, ndio ilibidi akatuachia hii simu. Okay.
Afande, sasa tufanye aje? Mimi hata nasikia nimeanza kuchoka choka.
Sasa wewe unafuatilia.
Ah, mi nakwanga mtu wa media. Mi ndio kuna rafiki yetu ameshikwa huko Lamu na bibi yako alikuwa Lamu na amesafiri Nairobi usiku amekuja. Tunataka kujua, na ndio hii picha yake. Unaona hii picha tumepata nyuma ya simu Simu ya bibi yako, picha ya huyu jamaa.
Hii nyuma kwa hii simu hapo.
Tunataka kujua huyu jamaa. Unaelewa? Wewe unajua bibi yako anahusika na hizo story za Lamu?
Sijui. Sijui.
Kwani wewe unajua nini kuhusu bibi yako? Unajua ako na $146,000 US?
Sijui. Sijui.
Hajakutumia pesa.
Hata tukiongea na yeye asubuhi, eh? Hata akiongea asubuhi, mimi nimwambia acha niingie site juu bado hajaanza kuwa confirmed huko. Niingie site niongee na mdozi at least anipatie kitu nimsukumie. Sasa kama mnaweza niambia hii, sijai sikia kitu kama hiyo. Hiyo ni surprise.
Sasa
Tafute hiyo simu kwenye iko.
Wacha tuende tuangalie, tafuta mahali amefanyia replacement.
Mimi ndio kwenda na nyinyi. Sasa mimi hii kitu inanihusu.
Unaenda na sisi
Inanihusu. Unaona? Inanihusu.
Twendeni basi. Ni twendeni.
Tunaweza enda, labda huyu atatusaidia hata kuweza kupata hiyo bibi yake.